Karibu kwenye habari za kimichezo, lakini acha tuongelee kuhusiana na timu tatu ambazo tunaziita kwamba hizi ni big three teams ndani ya ligi ya Tanzania, yani klabu ya Azam FC, klabu ya Simba Sport Club Wekundu wa Msimbazi pamoja na kikosi cha Wananchi. Hakika kwa msimu unaokuja kila timu imejiandaa na imejizatiti kabisa kuweza kuchukua ligi ya NBC kwa mwaka 2025 2026. Lakini ebu tuangalie kuhusiana na usajili wa Wekundu wa Msimbazi kadiri siku zinavyozidi kwenda, yani acha tuseme tu ule ukweli kwamba yani afe mundu afe Masai, lakini katika dabi ya Kariakoo kati ya Simba Sport Club na Dar Young African, basi ni lazima kutakuwa na mechi tu ambayo mmoja ni lazima ataweza kulipiza kisasi kwa mwenzie. Yani sitaki kuamini kwamba Simba ataweza kufungwa mara mbili mfululizo ndani ya dabi ya msimu unaokuja, yani badala ya kile ambacho kilikuwa kinatengenezwa sana mara baada ya kuweza kuona wachezaji kama Che Malone Fondoh kwenye ukuta ambao ulikuwa unaaminika kabisa kwamba kitendo cha kuweza kumtoa Mohamed Hussein Zimbwe Junior, Che Malone Fondoh, moja kati ya ngazi za juu kabisa za mabeki wa klabu ya Simba. Japokuwa naweza nikasema kwamba pia Simba wameweza kubeti kwa sababu yani kiuhalisia mabeki ambao wameweza kuwaleta kwanza ni mabeki ambao ni wapya, alafu hawana experience na ligi ya Tanzania, lakini kungekuwa na uzawa mkubwa, yani kitendo cha kuacha nguzo ambazo zilikuwa zinategemewa, mtu kama Che Malone Fondoh, Mohamed Hussein Zimbwe Junior, ukiachana kwamba kina Abdulrazak Hamza ama Spare kwamba bado wapo kwenye kikosi, lakini pia bado uzawa ungehitajika zaidi kutengeneza experience kwa hawa wageni ambao wataingia kwenye mfumo moja kwa moja. Lakini Simba wameamua kujilipua na kuaminisha kwamba yani usajili wa msimu huu, yani hii unaweza kaita kwamba hii ni Mamelodi ndogo ya Bongo, kwa sababu wachezaji kama watatu kutokea Mamelodi Sundowns tayari wameshatua katika uzi mwekundu, uzi wa Msimbazi, yani Thapelo Maseko, huyu pia Mwamba Rushine Rock, lakini pia bila kumsahau pia Naema ambaye pia ni mwenyewe ni moja kati ya wachezaji ambao tayari wapo kwenye formation ya klabu ya Simba. Ila tusimsahau Jonathan Sowah pamoja pia na Faisal Salum Abdallah ambaye pia sasa inategemewa kuweza kuonekana ndani ya kiunga cha Wekundu wa Msimbazi mara baada ya mwekezaji wa klabu ya Simba kuendelea kumvuta maji ya shingo kijana huyu ambaye bado kumekuwa na vuta ni kuvute kwenye klabu ya Azam FC. Tukutane kwenye upande wa comment ni Hatuboy Media. Je, kwa msimu unaokuja dabi ya Kariakoo, wewe utabiri wako uko wapi? Mimi nasema kwamba Simba anaweza akalipiza kisasi kwa Dar Young African.